Kukamilika haraka kwa matengenezo ya jumba la biashara la Michenzani Mall kutawawezesha wafanyabiashara kuutumia vyema msimu wa sikukuu. Akikagua kazi za matengenezo zinazoendelea, mstahiki meya wa jiji la Zanzibar Mahmoud Mohd Mussa amesema wananchi na wafanyabiashara wamekuwa na matumaini ya kulitumia jengo hilo la kisasa ambalo limekusudiwa kuleta mabadiliko makubwa ya maendeleo ya biashara hapa nchini.
Haya, wito wangu mimi kwa wafanyabiashara ningeliwaomba kwamba bado fursa zingalipo hapa, kwa hiyo waje na maeneo bado yangalipo, kwa sababu ukiangalia mall nzima, kutokana na namna ambavyo tumehojiana na mama hapa, anasema matumizi kwa baadhi ya maeneo yako mpaka 60%. Kwa hiyo tuna 40% bado imebakia. Sasa kwa vile hapa ndo mjini na mjini ndo mambo yote, mimi ningeliwaomba wafanyabiashara wawe wa ndani ya Zanzibar, nje ya Zanzibar, tunawatangazia rasmi kwamba maeneo tunayo na waje kwa sababu ya kuendeleza shughuli za biashara ndani ya jiji la Zanzibar.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa jiji la Zanzibar Saidi Salmini Ufuzo amesema kufanyika kwa biashara katika eneo hilo kutarahisisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi walio wengi.
Na mtakumbuka wananchi kwamba katika eneo hili ambalo lilifunguliwa tokea Oktoba na hivi sasa ni kadri miezi 5 ambayo imeshapita, na wengi wetu huwa tunajiuliza litaanza lini kazi. Lakini kwa ufupi tu kama ambavyo mmeona katika clips mbalimbali kwamba kuna kazi, shughuli zinaendelea, na kabla halijaanza kazi hili, ina maana kwamba kuna kitu kilikuwa kinafanyika kwa kadri yule mfanyabiashara mwenyewe atakavyoona ndivyo inavyofanyika.
Bi Safia Khalfani ambaye ni meneja majengo wa kampuni ya Knight Frank inayofanya matengenezo amesema kiwango cha bei ya kukodisha milango kimezingatia uhalisia wa jengo hilo na tayari wafanyabiashara wameshajitokeza kuomba nafasi za kuendesha shughuli zao.
Kwa jina naitwa Safia Khalfan kutoka kampuni ya Knight Frank ambayo ni kampuni iliyokabidhiwa jengo la Michenzani Mall na ZSSF kwa dhumuni la kupangisha na kusimamia jengo zima. Na kama alivyosema mkurugenzi, toka tulivyokabidhiwa katika upangishi, kwanza inaanza stage ya upangishaji ambayo ni zoezi, si jambo la siku moja, kwa sababu lazima upate watu sahihi wa kuingia kwenye mall. Kwa hiyo watu walifanya application, tukafanya vetting, na sasa hivi kuna ambao wamequalify na tumeshawapatia maduka na wapo katika process za kufanya fit out. Wengi wao au wakubwa ambao wanafanya fit, waliochukua nafasi humu wanategemea kuagiza, yani wanatoa fit out nje ya nchi, na kutokana na hizi challenge za corona na nini imechukua muda kidogo kukamilisha na taratibu za makontena kufika, lakini sasa hivi kwa wapangaji wakubwa, kwa mfano GSM, makontena yake kwa baadhi ya maduka yameshafika na ameshaanza kutengeneza maduka, na tunategemea at least kipindi cha Ramadhani baadhi ya maduka yatakuwa tayari yameshaanza kufanya kazi, wakati wengine wanaendelea kuchukua maduka. Kwa sababu kabla ya kupanga bei tulipita kwenye masoko au kwenye maduka yetu ya mitaani tukaangalia, tumepita kabla ya kupanga bei tuliwashauri ZSSF bei za kupanga, na tulibase kwenye masoko, tulikwenda madukani kabisa, duka baada ya duka kuangalia challenge iliyoko hapa. Maduka mengi ambao au Wazanzibari wengi ambao wanafanya biashara hapa wamezoea maduka madogo madogo. Kwa hiyo mtu ukimpa kwerekwe 300,000 au 500,000 kijiduka kidogo anakuwa anaona sawa, lakini akija hapa akikuta duka kubwa ukamwambia 1,500,000 mara mbili ya kule aliko pengine Vikokotoni, anaona bei kubwa. Kwa hiyo lakini tunajaribu ku maintain standard ya jengo isiwe kama vijiduka vidogo vidogo, itakuwa itaondoa ile hadhi ya mall. Na pia tunaangalia na design ya jengo ili mwekezaji asiingie gharama zaidi, kwa sababu ukiagawa madogo zaidi ina maana waongeze AC, aongeze nini zote ziongezeke, AC, partition.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.